Mwaka 2022 2023. Una yapi ya kuzungumza kuelekea kwenye uzinduzi huo?
Labda ya kuzungumza ni kwamba hii jezi nimeshuhudia, nimeiona. Ni jezi ambayo nakwenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwa sababu imekuwa na ubunifu wa hali ya juu sana. Siwezi taka niendelee kuongea kuna nini na nini na nini kabla bado uongozi haujaitoa nje. Kwa maana hiyo, kwa mimi ambaye nimeiona inabidi nimezee tu hivyo hivyo.
Okay, kwa sababu tayari imeshazinduliwa rasmi, watu wanasema bana wametumia muda mwingi sana kulaunch, lakini nasikia kwa maneno maneno imeanza sijui na ramani imekuwa hivi imekuwa hivi. Hebu zungumza neno kwa kama mshabiki wa Young Africans sasa.
Kitu kizuri ni lazima kiwe na maneno. Kitu kizuri ni lazima kipigwe maneno, lakini baadaye watakaa. Yaani yeyote atakayetupa maneno, atakayeshusha miba nini, kila kitu yani kizuri ni lazima maneno. Ukitoa kitu alafu hakijawa na majaji wengi, achana nacho, ni kibovu. Lakini kwa jezi hii, na tunapendelea watu wazidi kuiongelea, ndio inazidi kupasua anga, ndio inazidi kufanya vizuri. Na maneno yanapotoka kwamba hichi hichi, kila mmoja anaweza kuongea la kwake, lakini sisi ambao ni wahusika, sisi ambao ni wavaaji, hii jezi ni kali, ni jezi nzuri, haijawahi kutokea. Kwanza tunamshukuru mbunifu na tunashukuru viongozi ambao wameweza kusupport kutuletea jezi kali namna hii. Ni jezi nzuri sana.
Okay, wajibu sasa wale mashabiki ambao wamekuwa wakibeza jezi na kuanza kuzikompea na jezi za klabu nyingine nje ya Tanzania kama Ulaya huko na kwingineko, wanasema kwamba bana hapa Sheri ama mbunifu amekopi na kupesti.
Kitu kizuri kinakopiwa, afu isitoshe tumekopi Ulaya. Kukopi Ulaya tumeleta, tumeweka vya kwetu sasa, ubunifu wetu. Bro, hii nguo yenyewe unayoiona ni ya Ulaya. Hii mic, hii sponge, kiwanda chake saa zingine ni Ulaya. Hivi vidude, hata kamera yako imetoka Ulaya. Niambie, ushawahi kuona kamera ya mbongo?
Kwa nyie mkikopi fresh tu.
Fresh, hata hakuna ambaye hawezi kukopi dunia hii. Utatoa wapi kitu kipya? Hata maandiko matakatifu yanasema hakuna jipya chini ya jua. Hakuna kitu kipya. Sema tunajaribu kuleta yani tunajaribu kuchukua kitu ambacho sio kipya duniani, ila tunaongeza vitu ambavyo ni vipya. Lakini na hivyo vitu ambavyo tunaviongeza ni vitu ambavyo visingetarajiwa kuwepo kwenye jezi, lakini vipo.
Okay, tuzungumzie maandalizi ya klabu ya Young Africans, lakini pia kwenye msimu ujao sasa, pamoja na usajili, Young Africans mnajiona wapi msimu ujao? Je, mnaweza kutetea ubingwa wakati Simba wamejipanga huko, wameshusha vyombo?
Mimi nadhani hilo swali naona ni swali dogo sana kwangu mimi, kwa sababu sijaona timu yoyote ya kuizuia Yanga. Mimi nadhani hiyo timu ingeenda kuwauliza ambao wamekosa ubingwa msimu huu, wamekosa FA msimu huu na kombe zingine. Lakini mimi ambaye ndo mmiliki wa kombe jipya, huwezi kuniuliza hilo swali kwa sababu nakwenda kumtandika mtu, nakwenda kuchukua ndoo miaka 6. Baada ya miaka 6 ndo kidogo nitaanza kufikiria mtu mwingine achukue nani. Yeah. Kwa hiyo sidhani kama kuna ambaye atafurukuta mbele yangu.
Miaka 6 kwa pre-season hii ambayo mmeifanyia hapa hapa Tanzania, wakati wapinzani wa Young Africans ni ambao ni Simba wameenda kuweka kambi karibu kabisa na Spain pale Misri.
Brother, kamkubwa, kamkubwa, kaka, nikwambie kitu. Hata msimu ambao umeisha tulikuwa tukisikia taarifa huko, Sakho katupia goli 7, goli 18, goli 100. Alipokuja hapa ni mistake kidogo tu, katulia. Ni hivi, unajua baskeli ambayo haina engine, sawa, kwenye mlima lazima anayeendesha ashuke. Acha wapige kelele, mbwembwe nyingi, tunajua hiyo ni baskeli haina engine. Sisi wenye nani tunapaa.
Okay, wewe ukiwa kama mshabiki wa Young Africans, naomba tumalize na hii.
Yeah.
Zungumzia kidogo goli la Sakho ambalo limekuwa goli bora Afrika nzima hii.
Sako ndo nani?
Pape Ousmane Sakho, mchezaji wa Simba Sports Club ambao goli lake limekuwa goli bora la Afrika nzima.
Mimi sijui. Mimi sijui kwanza huyo Sakho mwenyewe simjui.
Basi ngoja nikwambie mimi. Huyo Sakho ni mchezaji wa Simba. Simba Club ambao ni pinzani na Young Africans. Goli lake limeweza kuchaguliwa kuwa goli bora la Afrika nzima. Nakupa hiyo sasa. Ona nizungumziaje?
Mimi sijui kama amechukua ligi bora, sijui ligi bora, sijui kiatu, mimi sijui kwa kweli. Ndo nasikia kwako na sijawahi kuona. Mimi sijui chochote yani. Kwa hiyo sina ambacho naweza nikazungumzia.
Wanasema amekutana na Sadio Mane. Hakuna mchezaji kutoka Yanga ambaye ameshiriki kukutana na Sadio Mane.
Bro, mimi sijui kama amekutana na Mane, kama amekutana na nani, sijui. Yaani sielewi chochote kuhusu hilo, sijui. Huyo Sakho mwenyewe simjui.
Hujui kabisa yani. Wala hujaisikia ile jina.
Simjui. Yaani ninavyokuambia simjui, hata kumsikia sijawahi kumsikia, simjui. Kwa hiyo ukiniambia habari hizo nitakwambia simjui.
Okay, tumalize na hii hapa maandalizi ya nyinyi sasa kwenye mchezo kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba ambao msimu uliopita pia mliibuka na ushindi na mkatoa ngao. Wewe unazungumziaje hili?
Yaani ujamaa. Sasa unataka nizungumzie nini wakati naenda kumpiga mtu? Naenda kumpiga mtu, kwanza nitamvua nguo, afu ndo nimtandike sasa bakora. Nitamwadabisha. Si amejifanya ameenda sijui Misri sijui wapi. Ngoja arudi atanieleza ameenda kufanya nini huko. Kwani mbali si kesho kutwa tu tarehe 13 ameenda Misri, lakini akirudi nataka hiyo tarehe 13 aniambie amefuata nini huko.
Ndio.
Nitampiga. Hey.
Nasikia anashinda 5 tu kwa Arabu. 5-6
Kina nani?
Simba Sports.
Ah, wewe unasikia?
Na tunaona wanaposti.
Ah, wewe unaona? Wewe unaona? Ah, mimi sijaona wala sijasikia. Sijaona wala sijasikia. Bali tu naweza nikakwambia hata washinde. Okay, tufanye wameshinda goli 500 basi huko waliko. Lakini wakija hapa kitendo nitakachowafanyia tarehe 13 hawatoamini. Watakimbiana pale Msimbazi. Pale Msimbazi watapigana makofi. Pa, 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 utaniambia tarehe 13. Mwandishi wa habari we save hii tarehe ya leo ninayokuambia. Si wamejifanya wameenda huko sijui nini. Mimi nimebaki zangu Avic, nakula upepo wa Avic pale.
Watu wameenda Ulaya huko.
Sasa huko walikoenda, ngoja warudi. Watanieleza wamefuata nini huko na kitu gani kilichowapeleka tarehe 13.
Shukrani. Unawapiga ngapi?
Cha msingi tu wanayanga wanunue jezi. Hii jezi yetu ni nzuri, jezi yetu ni kali. Tarehe 6 wiki ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi, tukutane pale Lupaso, twende tukafurahie jambo letu. Baada ya kutoka hapo tuje tufanye maandalizi ya kumuua mnyama.
Shukrani.